رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: تخيروا لنطفكم فإن العرق دساس. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. صدق رسولنا الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mazungumzo yetu yaliyopita tuliona kuwa malezi katika Uislamu yanaanza kabla ya mtu kuoa, pale anapochagua mama mzuri wa kulea watoto wake au anachagua baba mzuri wa kulea watoto wake. Na tukaona kwamba baada ya mtu kuoa, mchakato wa malezi unaendelea kwa mtu kutizama anakula nini na anakunywa nini, ambavyo vitatengeneza yale maji baina sulbi wa taraib yatakayofanya wale wazazi wawili wapate mtoto, yawe yanatokana na halali, kiwe ni chakula cha halali na chakula cha na kinywaji cha halali. Lakini vile vile anapopata yule mama ujauzito na mtoto akafikia umri wa kuweza kuwa hai, kupuliziwa roho, katika hali kama hiyo tumeona kwamba mafunzo ya Kiislamu bado mama atizame anakula nini, anakunywa nini, kwa sababu vyote vitaathiri uhai wa yule mtoto na tabia zake na namna atakavyokulia. Lakini vile vile anasikiliza nini. Pia tukasema kwamba haijuzu katika Uislamu kutoa mimba, abortion, ila kwa dharura ambayo imetajwa au zimetajwa katika vitabu vya kisheria vya kifiqh. Lakini mtoto anapozaliwa, hatua ya kwanza ni kuadhiniwa, kwa sababu ile adhana anayoadhiniwa, zile sauti anazosikia zina athari kubwa katika kukua kwake na tabia atakayokuwa nayo. Manake adhana ile ina mchango katika kumvuta kwa Mwenyezi Mungu, kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa ni mtu wa ibada. Kwa hivyo watoto ambao hawajaadhiniwa bila shaka wamekosa kitu. Hawajakosa kila kitu, kwa sababu Uislamu ni system, na system maana yake ni kuwepo na vitu vingi vinavyomjenga mtu kufikia katika malengo. Adhana ni moja katika matofali ya kumjenga binadamu anayekusudiwa na Mwenyezi Mungu kimalezi, na kuna vingine vingi vya kimalezi kama tutakavyoona. Kwa hivyo ni suala la msingi haliepukiki kwa Muislamu mwenye kufungamana na maadili ya Kiislamu na anayetarajia kuwa na malezi mazuri kwa watoto wake. Haepuki kitendo kama hicho, kwa sababu kina mchango wake. Kwa hivyo hapa ndipo tulipokomea katika mazungumzo yetu yaliyopita, kwa ahadi kwamba tutaendelea katika kipindi chetu katika mazungumzo yajayo insha Allah, katika mambo haya haya ya kimaadili na tabia njema. Sasa mazungumzo yetu ya leo yataendelea pale tulipofikia, kwamba mtoto kishazaliwa, kishaadhiniwa. Bila shaka kinachofuata, watu wanangojea kusikia kwamba mtoto yule anaitwa nani, na kila mmoja anauliza jina. Mtume sallallahu alaihi wa ali ametufunza kwamba jina la mtoto lina nafasi sana katika malezi. Ukiwa utamuita mtoto jina baya, jina ambalo halijengi, mashaka, matatizo, msiba, ikawa ndio jina la mtoto wako, ni kana kwamba unamkokota katika matatizo na misiba, unamuombea dua ya namna hiyo. Hivi vitu bila shaka vina athari. Ndio Mtume akasema khairul asma'i ma ubida wa humida, kwamba bora ya majina ni lile linaloanzia na abdi au hamdi lenye mushtaqati hizi, yani kwa maana abdu, Abdullahi, Abdul Hakim, Abdul Halim, Abdul Wahid. Haya majina haya ya abdu, abdu, abd ni mazuri sana kumuita mwanao kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kana kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatukokota tuende katika mrengo na mtazamo ambao utatufikisha katika malengo ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba kuitwa abdu fulani, Abdullahi, Abdul Arrazzaq, Abdu Alhalim, Abdul Malik, unamkusudia Arrazzaq Mwenyezi Mungu, Almalik Mwenyezi Mungu, Alkhaliq Mwenyezi Mungu, Alhakim Mwenyezi Mungu. Yani kwa maana ya wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu, hilo vile vile litakuwa na mchango wa kukokota katika yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Lakini sisi katika mila zetu nje ya Uislamu tunaamini Kiafrika kwamba majina yana athari kwa mtoto. Mara nyingine wazee wetu, mtoto akiwa analia asubuhi kucha analia, kutwa analia, mara nyingine huwa wanashauri kwamba abadilishwe jina, pengine jina halimfai. Wametoa wapi? Wallahu aalam. Lakini kama majina hayana athari, kwa nini Mtume atufunge kwamba majina mazuri ni haya? Humida ni mushtaqati ya hamdu, Hamid, Mahmud, Muhammad, Ahmad, Humaid. Haya majina haya ambayo yanazungumza kuhusu hamdi, kuhimidiwa. Na neno kuhimidiwa lina maana pana sana, ni ashukru wal madhi ma'an, kwamba hapo kuna kushukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo jina, na kuna kumsifu Mwenyezi Mungu. Si kushukuru tu. Unasema alhamdulillah, maana yake ni kwamba himidi zote ni za Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba shukrani na sifa njema. Sasa mtoto vile vile awe na majina hayo yenye kubeba hamdi ndani yake, himidi ndani yake. Na Mtume hakuwa na maana kwamba yasiyokuwa hayo hayajuzu. Kwa Mtume alikuwa na watoto, mtoto Abdullah, lakini ana watoto wengine kama Qasim. Ina maana mengine yanajuzu, lakini alisema bora ya majina ma humida wa ubida, ubida wa humida. Kwa hivyo tujue sisi vile vile tunapochagua jina, tuchague jina sawa sawa. Bi'sal ismul fusuq ba'da al-iman. Tuchague jina ambalo vile vile kwanza mtoto atasikia faraja akiitwa kwa jina hilo, litampa heshima, litampa nafasi katika jamii. Lakini mtoto anaitwa jina ambalo, samahani kwa wale wenye majina haya, masumbuko, mashaka, tabu, shida, masikitiko. Haya ni majina ya watoto. Kwa hivyo tuchague jina ambalo lina hadhi, lina heshima, litamjenga yule mtoto, litamfanya vile vile awe na malengo zaidi yanayofanana na jina lake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi ndivyo anavyosema. Kwa hivyo khairul asma'i ma, kama tulivyosoma hadithi, Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hivyo ikhtiyar, kuchagua jina zuri, maubida au humida, lakini ni wajibu. Sasa mtoto ameshakuwa ananyonya maziwa ya mama yake na hajaanza kula vyakula vingine. Mchakato wa malezi kupitia socialization ni lifelong process. Huwezi ukaepuka. Usipomlisha maadili mema lazima apate mengine yasiyokuwa mema. Kwa hiyo ni bora umuandae vizuri. Mtoto ananyonya, mama, kuna wakina mama kihistoria walikuwa hawanyonyeshi watoto wao wakiwa hawana udhu. Hana udhu, hanyonyeshi mtoto. Subhanallah. Of course ni mashaka makubwa, na hasa kwa kuwa mtoto ananyonya sana, usiku ananyonya, mchana ananyonya. Kumaintain udhu wako wewe mama wakati unamnyonyesha mtoto ni mashaka kiasi fulani, lakini ukiweza ni jambo la kheri. Lakini mtoto anapoanza kunyonyeshwa, anaanza kunyonya, mama anasema bismillahi, anampa mtoto wake maziwa. Na anapokatisha kumnyonyesha anasema alhamdulillah. Kila mara akianza anatamka kwa sauti, linamuingia mtoto hilo bismillahi, kisha anamnyonyesha alhamdulillah, kisha anamnyonyesha. Na toba tunakwenda tukirukaruka. Vitu hivi vina umuhimu sana, vina umuhimu sana. Ukitizama hadithi za Mtume, kuna mambo tunajaribu kuyaepuka kwa sababu hatutaki kuyasema waziwazi hadharani. Lakini sasa utamaduni tuliokuwa nao sasa hivi hatuna hilo. Kila mmoja anakula kwa wakati wake, anakula chakula chake, anakula kwa namna yake. Na sasa hivi kuna watu wanaokula kwa kisu na uma, na wenyewe wana design zao za kula. Kile chakula ambacho Uislamu umekipa heshima kina nafasi kubwa sana kwa binadamu, kina baraka nyingi. Chakula kile mtu anaona kero kukila kwa mkono, kana kwamba anachafua mkono wake, anatafuta kijiti, anatafuta sijui nini aliye kile chakula. Kuna nini atakachofaidika mtu kupitia mkono wake anapokula? Je, anakula tu chakula au kuna mawasiliano mengine yanayotoka katika kiganja chake? Kuna watu wamefanya utafiti kwamba mkono vile vile una faida nyingi za kiafya anazozipata mtu anapokula kwa mkono. Taban baada ya kunawa, akawa amenawa mkono wake vizuri, lakini mkono utakuwa na vitu vingine vya kiasili vinavyoweza kuathiri au kumfidisha binadamu yule. Kwa hivyo heshima ya Kiislamu ni kula kwa mkono, mashaallah vizuri, na raha ya chakula kila kwa mkono. Sasa hayo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtoto unakwenda naye namna hiyo, kula naye, hata mkienda hotelini kaeni mahala pamoja, mle pamoja. Sasa hakuna junaha hata tukitaka kula ashtatan, lakini tuko pamoja, tuna ule umoja, ni kama swala ya furada na swala ya jamaa. Furada si haramu, lakini hii swala ya jamaa ina fadhila zaidi. Kuna kufunzana, na ndio socialization hiyo, kwamba anayekula vibaya atakemewa pale, na yule atakayekemewa wenzake watasikia, akielekezwa namna ya kula. Watoto watadevelop katika namna hiyo, hiyo tabia wataihamisha kesho watakapo establish zile familia zao, na wao tutakwenda hivyo. Ukarimu utaonekana katika kula pindi mzazi anapoamua kumsogezea mtoto nyama fulani ajala, mbona wewe huli nyama? Mbona wewe umekula kidogo tu? Mtaona tu katika ile sinia yenu, sahani yenu, katika kula ile spidi inaonekana. Kwa hivyo utaona huruma inaonyeshwa kwa yule ambaye hali ana tabia ya kula taratibu zaidi, hajala nyama, anasogezewa, na wewe utadevelop hiyo tabia, ukarimu unaweza ukapatikana pale. Anayekula kwa pupa anamwaga, anakula akizungumza, ataelekezwa kwamba asile namna ile, kwa namna nzuri. Wengine watajifunza pale. Mtakuwa namna hiyo, mtapata civilization, ustaarabu utapatikana namna hiyo. Kwa hivyo hizi ni process na michakato ya kimalezi. Kwa hivyo utaona kwamba Uislamu haujapitia hatua bila kumelekeza, kumhimiza mtoto kwamba awe vipi. Tatizo letu sisi wengi, pengine sijui tuseme tunafuga hatulei, kwa sababu kuna kulea na kufuga. Ukiwachukulia watoto kama kondoo wako, ambao unahitajia uwatoe asubuhi, uwarudishe jioni, uwapatie chakula, uwapatie nini, ukawatizama watoto katika zile physical needs tu, kwamba wameoga, wamevaa, wamenini, wamelala, wamepumzika, yale mahitaji si ya kimaadili, ya kimwili tu, ndipo ambapo tunafeli sisi katika malezi. Mtoto anapokabidhiwa mtu wa kazi nyumbani, ambao wanatusaidia sana, lakini ni nani anayekabidhiwa mtoto ni jambo muhimu sana, Muislamu au si Muislamu. Hatusemi kwamba haijuzu asiyekuwa Muislamu, lakini utalindaje ile mipaka, hilo ni jambo la msingi. Lakini tuseme ni Muislamu, lakini ana maadili gani? Ametoka katika family background gani? Kwa sababu ana contribution kubwa sana katika kukaa na mtoto, katika kumlea mtoto. Wewe haupo naye muda mwingi, yeye ndio anayembembeleza, anamuimbia nyimbo ili alale. Anamuimbia nyimbo gani? Kasida za kumsifu Mtume. Kwa hivyo tizama hasa aina ya yule unayemkabidhi watoto wako. Lakini zaidi ya hapo, leo hii kuna vituo vya kulea watoto, kuna senta hizo za kukea watoto. Na hasa tunaposema kama tunaendelea sana, tunapigania mambo ya gender issues, tunataka mwanamke na yeye awe sawa na mwanaume, na tunataka kujua role ya kwanza ya mwanamke ni nini. Tutafikia mahali tutaelewana hasa kwamba Uislamu una mtazamo gani. Lakini tuseme kwamba mtoto wako tangu mdogo, wewe unakwenda kazini, inabidi umpeleke katika day care alelewe kule. Analelewa vipi? Analelewa na nani? Kuna kitu gani kinachoendelea pale? Anakula nini? Anabembelezwa vipi? Haya mambo yanaathiri sana tabia za watoto. Sasa katika nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea, senta hizi za kulea watoto, kwa sababu wazazi wako makazini, ni nyingi sana. Baba anakwenda kazini, mama anakwenda kazini, wamepewa muda fulani, amepewa muda mfupi tu kwa sababu ya kujifungua apumzike. Kishapumzika mtoto bado ananyonya. Ndio pale ambapo wengi katika wale hawanyonyeshi miaka miwili, tafutiwa maziwa ya kopo ya nini, ananyonya yale maziwa ya mama yake hayapati. Lakini maziwa ya mama si chakula tu, sio chakula tu chenye virutubisho mbalimbali ambavyo vinakwenda kutokana na umri wa mtoto, lakini maziwa ya mama yana zaidi ya chakula, yana contribution katika kudevelop ile closeness baina ya mama na mtoto, kwa sababu mtoto anaponyonya anapakatwa, anasogezwa karibu, na pengine anaponyonya anapanguswa kichwa, anatolewa matongotongo, anafutwa uchafu. Vote hivi vina athari katika ile closeness baina ya mama na mtoto. Kwa sababu tunataka maendeleo, maendeleo butu kama tulivyosema, maendeleo ambayo sio sustainable, yanayoathiri future na mustakbal wa vizazi vyetu, na tumeignore hilo kwa sababu tunaona si muhimu. Matokeo yake ni kwamba tunalelea watoto ambao wanapokuwa hawajali wazazi, hawana yale mafungamano makubwa na wazazi, ile closeness inakuwa hakuna baina ya mama na mtoto. Kwa hiyo ziwa la mama linajenga network kubwa sana baina ya mama na mtoto, closeness baina ya mama na mtoto, love, peace, security. Anahisi yuko katika amani fulani, utulivu fulani, upendo fulani baina ya yeye na yule anayemnyonyesha. Hili vile vile ni muhimu sana kuwepo. Kwa hiyo tutizame athari hii isipatikane ya kumseparate mama na mtoto katika masuala ya kumnyonyesha. Lakini kule unapompeleka katika vituo vya kulea, jambo ambalo limeenea katika nchi zilizoendelea, mpaka imefikia mahala serikali katika baadhi ya nchi inatoa gharama za kulea watoto katika hizo senta. Lakini nchi ambazo serikali haihudumii hizo senta, kuna mapambano ya mafeminist kuhakikisha kwamba serikali itahudumia hizo senta za kulea watoto ili mwanamke na yeye akafanye kazi, kwa sababu imani yao ni kwamba ile gap ya payment katika salary na wages baina ya mwanaume na mwanamke, wao wanaamini ni source ya kuwepo na classes, gender stratification katika jamii, kwamba mwanamke yuko chini anakuwa low status na power yake inakuwa low kuliko mwanaume. So mwanaume ndio ana earn zaidi. Kwa hivyo wana assume wao kwamba hilo ndio tatizo la msingi.
Kwa hivyo ni katika kumsaidia mwanamke pale ambapo serikali ina establish hivyo vituo na kuajiri watu katika day care, zile center za ku care watoto, kulea watoto, ili time ya kazi inapokwisha wazazi wanakuja kuwachukua. Kwa hivyo ni kumuuza mtoto kwa bei rahisi, sababu maadili na roho ya mtoto ndio mtoto mwenyewe. Haya mengine ni boksi tu, kile kilichokuwa ndani ndio bidhaa, boksi limefungia zile bidhaa tu. Kwa hiyo yale maadili ndio bidhaa muhimu kwa mtoto, kwa binadamu. Tunapoamua kulipa gharama ya maadili ya future ya mtoto kwa sababu tunataka kuhudumia mwili tu, aogeshwe, atunzwe mwili wake na nini, tutalipa gharama kubwa baadaye. Athari yake, kodi yake itakuwa kubwa sana, na ndivyo tunavyoona sasa hivi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo matatizo tuliokuwa nao ni kwamba mzazi anaporudi nyumbani, cha kwanza anachomuuliza binti wa kazi, vipi mtoto alikula? Ndio alikula. Alioga? Ndio alioga. Alilala? Ndio alilala. Sasa haya ndio mambo ya msingi tunawatizama. Kabadilishwa nguo. Kwa hivyo anayeweza kumuogesha na kubadilisha nguo ni mtu. Akampa chakula akala, akapumzika vile vile akalala, basi huyo ni mlezi mzuri wa mtoto. Kwa hakika huyo ni mfugaji mzuri wa mtoto. Anaweza kumfuga kama ni ng'ombe mpaka akanenepa akafaa kuuzwa. Lakini alikuwa akifanya nini yule mtu wa kazi mbele ya mtoto? Vituko gani alivifanya mbele ya mtoto si muhimu. Alikuwa akisikiliza nini si muhimu. Alikuwa akitizama TV kitu gani si muhimu. Wala hatutoi maagizo hayo. Ndiyo mtoto mdogo ambaye ana miaka 3 ameshaanza kupevuka, anasikia na kuelewaelewa. Binti anasimama na kijana, kijana anazungumza naye kumshawishi mambo ya ngono, na mtoto akiwepo pale, wakiashumu kwamba hakuna athari yoyote inayopatikana. Kwa hivyo yuko na mtoto anachokozwa nje, anazungumza, wanafanya miadi, wanazungumza kila kitu, na mtoto anasikiliza. Ah, baba akija atajua. Ah, hawezi kujua bwana. Lakini mtoto anasikiliza. Na unaamini kwamba hajui chochote wala haathiriki chochote. Kwa hivyo tunapotoa maagizo kwa watu wetu wa kazi, kama imebidi tuwaachie majukumu hayo, tusiangalie tu ule upande wa huduma za mwili, tutizame kwamba atakuwa katika hali gani mbele ya mtoto. Ndio Qur'ani ikasema kuna umri ambao haifai uvue nguo mbele ya mtoto, ukae bila nguo mbele ya mtoto. Sasa anaweza akahisi mtu wa kazi kwamba kwa kuwa mtoto ni jinsia yangu, ana miaka 5 6, lakini kwa kuwa ni mtoto wa kike na yeye akavua tu nguo mbele yake wala asijali, akiingia kuoga anaoga naye, haifai Kiislamu, kwa sababu itaathiri athari fulani kwa yule mtoto. Kwa hivyo anasema nini, anafanya nini, anatumia lugha gani, ni vitu muhimu sana kwa yule mtoto. Kwa hivyo toa maagizo yako yawe yamekamilika kiroho na kimwili, kwamba mtoto huyu ukikaa naye hivi na hivi na hivi. Hakikisha pia maneno unayosema, usisemeseme maneno ya ovyo ovyo mbele ya mtoto, usitizame vitu vya ovyo ovyo mbele ya mtoto, usikutane na watu wakazungumza maneno machafu mbele ya mtoto. Msi develop tabia ya umbea, mnasimuliana umbea na hadithi za jirani mbele ya watoto, mnawafanya watoto na wenyewe wa develop tabia hiyo. Msizungumze watu vibaya mbele ya watoto, kwa sababu watoto wataona ni sunnatul hayati, ni sehemu katika maisha ya kawaida tu hilo. Hivi vitu vya kimaadili vile vile vizingatiwe pindi tunapokuwa na watoto kimalezi. Kwa hivyo hatulei mwili tu kwa sababu huko nkufuga, bali tunalea mwili na roho, manake huko ndio kulea kwenyewe. Na tuangalie namna gani tunakaa na watoto, tunasema nini, tunazungumza nini, tunafanya nini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufunza vile vile kwamba mtoto anapofikia umri fulani watenganishwe watoto wa kiume na wa kike. Watoto wako wameshaanza kukua, wamejua nini maana ya maumbile ya kike na ya kiume. Usiwakusanye wote wa kiume na wa kike wakalala pamoja. Ni kweli tuna shida ya nyumba, hali ya maisha ni ngumu, familia leo hii kubwa inaishi katika vyumba viwili vitatu, mgawanyo wa vyumba vya kulala unakuwa ni tabu, na akija mgeni ni shida zaidi.
Na unapokuwa mjini huwezi ukamwambia ndugu yako aliyokuwa kijijini kwamba asije kwa sababu una vyumba vichache. Atakuja tu na atakupa taarifa akiwa njiani. Huwezi kumkataa. Ukimkodishia nyumba ya kulala wageni vile vile atakusema vibaya. Sababu anahitaji awe nyumbani kwako, ni mgeni wako. Mara nyingine unalazimika kuombea mtoto wako alale kwa jirani, hujui atalala mazingira gani. Lakini wanapolala vile vile pale ni mtihani, lakini ni bora kuwatenganisha watoto kwa namna yoyote ile, wa kiume na wa kike, hasa wanapokuwa kidogo, wasilale katika kitanda kimoja. Kwa hiyo pamoja na shida tulizokuwa nazo, tuhakikishe tunaweza kubalance baina ya shida zetu na tabia za Kiislamu na maadili ya Kiislamu. Nyumba zetu hazilei vizuri kwa sababu ya hali za kiuchumi. Ndio maana tunasema mara nyingi kwamba system ya maisha ina mchango mkubwa katika ku develop behavior za watu. Uchumi ukiwa duni, dini vile vile inakuwa ngumu sana kutekelezwa. Ndio Imam Ali akasema umaskini hauingii mahala ila unauambia ukafiri nichukue pamoja, au ukafiri unauambia umaskini khudhni ma'ak, nichukue twende pamoja. Ndio anasema Imam Ali. Kwa hivyo vinakwenda sambamba hivi kwamba utekelezaji mzuri, manake kuwa maskini, Mungu hapendi watu wawe maskini, lakini sababu za umaskini zinatokana na sisi kuvunja kanuni za kimaisha, misallocation of resources zetu, kuwepo na watu wachache wanajilimbikizia mali. Tulisema katika ripoti za kimataifa nyingine zinaonyesha kwamba 1% ya watu wanamiliki 40% ya uchumi duniani. Kwa hivyo kuna watu wamedhulumiwa na system. Anapewa mkopo maskini na akishindwa kulipa ananyang'anywa na kile kichache alichokuwa nacho. Mfanyakazi halipwi mshahara wa kutosha. Hivi vyote vinaathiri malezi. Hawezi kuwa na nyumba ambayo atalea vizuri. Kwa hivyo kuna nyumba ambazo baba na mama faragha zao ni ngumu kwa sababu ya watoto na mazingira wanavyokaa. Kwa hivyo wanashindwa kuwa katika faragha zao. Kinachowashinda ni umaskini. Na kama watafikia mahala hawajali maadili, hawatojali kuwa na faragha zao katika mazingira yale, kwa sababu kuna nyumba ambazo hakuna vyumba viwili, ni chumba kimoja kimetenganishwa kwa pazia kwa sababu ya hali za watu. Sasa pazia itazuia sauti, itazuia vishindo vyovyote vile. Hivi vyote vinaathiri tabia. Mtoto akitoka anakwenda kusimulia watoto wenzake nje, kisha na yeye ana develop tabia fulani. Kwa hivyo utaona kwamba Uislamu ni system, na tukisema system maana yake ni kuwepo na mambo mengi yanayokamilishana. Ni kama mfumo wa damu na ile mitaa ambayo damu inapita, inafika mahali katika kituo fulani inakuwa pumped, distribution ile ya damu na namna inavyokwenda na system zote katika mwili wa binadamu zinategemeana. Figo inafanya nini, mapafu yanafanya nini, moyo unafanya nini. Vyote hivi liquid zinazozalika katika mwili wa binadamu zina mchango gani, zile zinazotoka zimetoka kwa nini na zina mchango gani, kuwepo kwake na kutokuwepo kwake zinadhuru nini, zinafaidisha nini. Ni system. Uislamu ni system kama system ya mwili kimoja. Ndio Mtume aliposema mwenyewe kwamba ule udugu wa Kiislamu na Waislamu wanapoishi pamoja ni kama kaljasadil wahid idha shtaka minhu udhu, ni kama mwili mzima, kiungo fulani kitakapokuwa kimepatwa na tatizo, tadaa sairul jasad bisahri wal humma, mwili mzima utaathirika kwa kukesha kwa sababu ya maumivu ya kidole na homa kwa sababu jino linakuuma, kwa sababu ni system. Kichwa kinauma lakini sosi ni jino. Homa unapata na homa kwa sababu mkojo ni mchafu, una UTI. Damu inakuwa na vijidudu ambavyo havihitajiki katika mwili. Unapatwa na homa, unatapika, huna hamu ya kula chakula, pengine ukapoteza maisha yako, kwa sababu mwili ni system inayotegemeana. Ndio tunazungumza ecosystem katika maumbile. Lakini tujue kwamba Uislamu ni system, tunatakiwa tu establish hiyo system. Unapotia dosari, tofali moja halipo, ile nyumba itaingia tatizo, pataingia nyoka, pataingia vitu vya kudhuru, pataingia kila kibaya, ile maana halisi ya nyumba inapotea. Sasa tuelewe kwamba Katika masala ya kimaadili vile vile tunajenga ile nyumba ya Kiislamu. Pale tunapokosea na uchumi unapokuwa si wa Kiislamu, behavior lazima ziathirike. Siasa inapokuwa haina maadili, behavior lazima za watu ziharibike na watu hawatofikia katika malengo. Ndio maana man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote atakayeepuka utajo na mafunzo ya Mwenyezi Mungu ataishi maisha ya dhiki, kwa maana ya kwamba repercussion yake ataipata, athari zake ataziona. Kwa hivyo tumefikia katika maelezo yetu namna ambavyo mtoto stage zile za kukua anavyotakiwa afunzwe. Insha Allah tutaendelea hapo tulipokomea. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatul mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghyil dhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika mazungumzo yetu kuhusu maadili na tabia njema katika Uislamu, tulizungumza kuhusu malezi na haki za mtoto. Kwa kirefu tuliona hadithi mbalimbali za Mtume kuonesha kwamba